Kwa hiyo waheshimiwa wajumbe tuliomo humu tunajua kabisa tunapokwenda kama ajenda tulivyozisikia ni ajenda muhimu za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na kwa mujibu wa katiba hii hapa ni moja ya shughuli ya kusikiliza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo itabidi tuchukue muda wetu vizuri, tusikilize kazi zilizofanyika, lakini pia zinaweza ikawa ni ndani ya miaka yote mitatu. Kwa hiyo asante sana sana. Nikirudi upande wa ndugu zangu viongozi wa serikali wakiongozwa na jemedari wetu ambaye tulimpa jina la Mbasha, huyu anaitwa Ramadhani Kambuga, Ramadhani Rashidi Kambuga, lakini jina ambalo sisi tulimpa kwa kazi nzuri anayoifanya. Huyu ndio mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata. Kwa hiyo tukamwongezea jina la Mbasha. Mbunge tunamuita nani? Ng'ombe. Kwa hiyo wote wanatengeneza korabo.
Niwashukuru sana ndugu zangu ambao tumefanya kazi pamoja. Kwa nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu taifa, ambaye kimsingi haya yanakwenda kuzungumzika, fedha yote ni ya kwake. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao mnara kama alivyosema msaidizi wetu katibu wa mbunge ambaye ni mbunge wetu wa jimbo la Bukoba mjini Advocate Byabato, ambaye ndio kiunganishi kati ya serikali kuu na halmashauri ya manispaa ya Bukoba. Tumpigeni makofi. Kumalizia, tunafanya kazi na baraza la madiwani chini ya mstahiki meya na viongozi wengine, lakini pia tunafanya kazi na serikali ya mitaa kwa maana ya ODC ambaye katibu wangu ni mtendaji wangu wa kata, lakini kama diwani nafanya kazi pia na kamati ya siasa ya kata chini ya mwenyekiti jemedari kabisa, mpambanaji wetu, kiongozi wetu mahiri, ndugu yangu Johannes Mkai, tumpigie makofi. Mwenyekiti, taarifa atawasilisha mtendaji, na hii niweke vizuri. Nimekuwa nasema kwamba yale ambayo tuliahidi kwa maana ya mafiga matatu, Rais, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge, diwani, serikali za mitaa kwa maana ya wenyeviti wetu, tumetekeleza zaidi ya 100%. Hata kama bado kuna changamoto, nasema yale ambayo tulisimama hadharani, mwenyekiti, tukayasema kwa wapiga kura wakatuamini, tumekwisha yafanya. Taarifa itazungumza yenyewe, yako maeneo bado yananikosesha usingizi mwenyekiti. Naye bado mwenyekiti anatafuta kichwa. Tumejenga lakini hatujafika mwisho. Sasa haya nasema naposema tumemaliza asilimia zaidi ya 100%, lakini bado changamoto ni nini? Ni nyingi kwa sababu ya mahitaji na ukubwa wa jiografia ya kata yetu. Kubwa mwenyekiti, na nimalize, niwashukuru sana viongozi wangu wa chama. Toka mmenichagua, kwa kweli mwenyekiti, mmenipa raha sana. Nianzie kwako mwenyekiti na kamati ya siasa yako ya kata, nawashukuru sana. Mmetupa nguvu ya kufanya kazi. Asante mwenyekiti wangu wa wazazi wa kata, asante mwenyekiti wa WT, asante mwenyekiti wa vijana na wajumbe wa kamati ya siasa, nawashukuru sana kwa ushirikiano ambao mmekuwa mkinipa kama diwani. Lakini mwenyekiti, nimalize, kama mwanadamu hakuna aliyekamilika. Inawezekana katika kufanya kazi mwenyekiti, pengine kama mwanadamu ikawa mmoja wapo hajafurahishwa na utekelezaji au utendaji kazi au itakapokuwa, huo ni ubinadamu. Lakini naangalia waliokuwa wengi na nafsi yangu, tumefanya kazi mwenyekiti za ilani ya CCM na za kujitolea kama mwenyewe kama diwani na za kubuni ili mradi Kashai iende mbele. Na furaha niliyokuwa nayo, ukitoka nje ya Kashai Watu wanaisema Kashai vizuri sana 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 sana. Kwa hiyo mwenyekiti, nataka niendelee kukusikiza. Mungu akinipa afya, akanipa uwezo, nitaendelea kuwa mtiifu kwenu, nitaendelea kuwa msikivu kwenu, nitaendelea kuheshimu chama changu.
Kiasi cha mikopo hii iliyotolewa, kiasi kikubwa hakikurejeshwa. Sambamba na miradi mikubwa iliyoletwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa chama mkoa Mheshimiwa Nadhiri Karamagi, mwenyekiti wa chama ngazi ya wilaya Mganyizi Zacho, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nje, mbunge wa Bukoba mjini Mheshimiwa Stephen Lujwahuka Byabato, madiwani wa manispaa ya Bukoba chini ya Meya Gibson Gibson akisaidiana na naibu meya Mheshimiwa Mwajabu Galiatano na mkurugenzi wa manispaa na timu ya wataalamu wote na wakuu wa vitengo manispaa, bila kusahau kamati ya siasa ya kata Kashai chini ya mwenyekiti wa CCM kata ndugu Johannes Mukayo. Sambamba na hiyo, Mheshimiwa diwani ameweza kutekeleza miradi mingine kwa fedha binafsi kutoka mfukoni mwake pamoja na wahisani wenye moyo wa kujitolea. Tumeweza kujenga madaraja 7 yaliyokuwa kero kubwa kwa wananchi. Amechangia fedha kwa ajili ya chanzo cha maji bomba 2 mtaa Kashai Halisi. Amesapoti mahitaji ya shule, viatu, sare na sare za shule na ulipaji uji kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari waliofaulu na hawana uwezo. Ujenzi wa mto Kikaranga ambapo kabla ya kuletewa fedha kutoka kwa mkurugenzi wa manispaa tulianza ujenzi wenyewe. Utengenezaji wa kalvati Kashai Halisi, kusapoti michezo mbalimbali, michango ya madawati na kompyuta kwa shule za msingi, ununuzi wa gari ya mawe tripu 8 zilizotindwa kwenye barabara ya dampo la soko la Kashai, uchangiaji wa mawe tripu 4 kwa ujenzi wa daraja Mafumbo na kushiriki mijuburo ya kina mama pamoja na kuwezesha kufanikisha sherehe zao, ni pamoja na uwekaji wa umeme ndani ya soko la Kashai. Shughuli hizi zimetekelezwa na Mheshimiwa diwani kwa fedha zake mwenyewe. Hali hii ya kujituma na kujitolea ilitambuliwa na chama chake cha Mapinduzi, ambao mwaka jana kwenye maadhimisho ya kiwilaya chama walimzawadia cheti cha pongezi, jambo ambalo lilitia faraja sana na kuzidisha mori wa kuwatumikia wananchi wa kata yake pamoja na Chama cha Mapinduzi. Shukrani. Tunatoa shukrani za dhati kwa chama ngazi zote kuanzia taifa, mkoa, wilaya, kata hadi kwenye matawi yote ya kata Kashai ambao tumeshirikiana kwa 100% katika utekelezaji wa ilani. Shukrani za dhati pia tunazitoa kwa baraza la madiwani wakiongozwa na meya wa manispaa, naibu meya, kwa kuona umuhimu na ukubwa wa Kashai na kupitisha miradi mingi kuja kata Kashai bila kipingamizi na kusababisha changamoto. Aidha, shukrani hizi pia tunazitoa kwa mkurugenzi wa manispaa na timu yote ya wataalamu wa manispaa kwa usimamizi wa miradi iliyotekelezwa ndani ya kata Kashai. Tunatoa pia shukrani kwa wananchi wote wa kata Kashai na hasa wana CCM ambao wamekuwa wakisapoti kwa hali na mali na ushauri wao ambao umetupa jeuri ya kutembea kifua mbele, kwani tayari ilani waliotukabidhi kuitekelezwa imetekelezwa kwa 100% na chenji na baki.
Halmashauri kuu kwa kukubali mwaliko. Tunao viongozi wa halmashauri kuu ambao ni viongozi wa wilaya na mkoa wanaoishi ndani ya kata Kashai, na wao wanakuwa wajumbe halali wa kikao hicho. Wametoa taarifa, vipo vikao vinaendelea mkoani. Ndugu Samuel Yakuwa, mwenyekiti wa wazazi wilaya, ametoa taarifa. Katibu wa wilaya atafika kwa kusalimia, yuko kwenye kikao. Mwenezi wa wilaya ndugu yetu Yazidi yuko kwenye kikao na yeye ametoa taarifa. Katibu wetu wa CCM wilaya ya Bukoba mjini ndugu yetu Mwina atafika hapa saa 7 kamili kusalimia, na yeye yuko kwenye kikao, lakini na yeye ni mjumbe. Mgaizi Zacho, mwenyekiti wa wilaya, na yeye ni mjumbe, yuko kwenye kikao, ametoa taarifa. Katibu Wa UWT Bukoba vijijini anaishi Kashai, na yeye ametoa taarifa, yuko kwenye kikao. Katibu wa wazazi mkoa na yeye ni mjumbe ametoa taarifa. Sasa mjue kwamba Kashai ni kweli ni jimbo. Piga makofi kwa hilo. Sitegemei na siwazi na hatuna nia kupoteza mitaa yote. Viongozi hao wote wakishuka hapa, wenye viti ambao mnajua mko imara, tutashinda. Pili ni shukrani. Nipende kuwashukuru watendaji wetu, Mheshimiwa mtendaji wa kata, watendaji wote wa mitaa, idara zote, nishukuru sana kwa jinsi mnavyofanya kazi, mnatuweza. Chama cha Mapinduzi kinasema kiko na nyie. Nipende kushukuru wenyeviti wa mitaa nyote, jinsi mnavyoshirikiana na watendaji wenu wa mitaa kwa kufanya kazi vizuri na kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Nasema asanteni sana. Kipekee naomba nimshukuru Mheshimiwa Diwani. Naomba nimshukuru Mheshimiwa Diwani Mlashani kwa jina maarufu Mlashani, naomba usimame. Huyu baba mimi kwanza namuita babu kwa ukoo, ingawa yeye mimi ni bosi wake kwa chama, lakini niwaambie ukweli, anafanya kazi vizuri sana, anatekeleza ilani ya chama. Tugawa mimi na diwani ndio kitu kimoja. Mheshimiwa amenihudumia vya kutosha, siwezi kumtupa, yuko moyoni, mimi ndo najua.